Nipende kuchukua fursa hii kuwashukuru wadau wote kwamba unaona kwamba tuna mafanikio makubwa sana ya watoto. Inawezekana wangekosa fursa ya elimu. Sasa kwa kipindi hichi Watanzania wote kwa pamoja na wadau mbalimbali tumeshirikiana hasa kupitia mpango wa elimu bila malipo, lakini na michango mbalimbali ya wadau na hamasa za wadau na wananchi kwa ujumla, ikiwemo na wazazi, kufanikisha mafanikio haya makubwa ambayo tumeendelea kuyapata. Na nipenda kuwakumbusha kwamba katika mpango huu wa elimu bila malipo mwaka huu ambao serikali imetenga jumla katika bajeti yake jumla shilingi bilioni 288 885 milioni kwa ajili ya utekelezaji wa mpango huu. Kwa hiyo hii ni programu ya mwaka mmoja peke yake katika bajeti ya mwaka wa fedha 2019 2020, jumla shilingi bilioni 288 475 milioni zimetengwa kufanikisha mpango wa elimu bila malipo, na hii lengo lake kubwa ni kwamba kama mnavyoona kwamba kusaidia makundi haya ya watoto ambao wale ambao wenye uwezo, wasiokuwa na uwezo wote. Mheshimiwa Rais kupitia serikali yake awamu ya tano imeona kwamba ni vyema kuweza kulifanya jambo hili kuwa na manufaa makubwa. Aidha, serikali itaendelea kutoa fedha za chakula kwa kidato cha tano na cha sita kwa shule zote za umma. Jumla la wanafunzi takribani milioni 12 kuanzia elimu ya awali hadi ya kidato cha sita wanafaidika na mpango huo. Na tukumbuke kwamba mpango huu kama nilivyosema kwamba toka ulipoanza 2016 Januari mpaka hivi sasa, mpango huu mpaka leo hii umetumia jumla ya shilingi bilioni 937 548 milioni 685,732 na senti 72. Jumla shilingi bilioni 937 548 milioni 675,734 na senti 72. Kwa hiyo ni fedha nyingi sana imetumika kwa jambo hili, na tukumbuke kwamba zamani halikuwepo. Kwa hiyo ndani ya kipindi hicho mabilioni hayo, maanake trilioni 1 kasoro kidogo, ni fedha nyingi sana ambazo leo hii imefanikisha kuhakikisha watoto wetu wanapata elimu bila malipo. Katika hili naomba tumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa kazi kubwa aliyoendelea kuifanya, lakini na utashi wake, maana jambo hili linataka political will. Tushukuru sana kwa utashi wa Mheshimiwa Rais katika ajenda hii kubwa sana, na tuipongeze sana serikali ya awamu ya tano kwa hii kazi iliyofanya chini ya uongozi wetu, kiongozi wetu Jemedari Dr. John Pombe Magufuli. Lakini kadhalika tunafahamu kwamba mitihani yetu kipindi chote kwamba kuna swala la mitihani na hili mitihani mara nyingi sana inaendana na weledi na usimamizi wa mitihani hii. Niwatake wanafunzi wote wanaoenda kufanya mitihani kesho wajiepushe na vitendo vyovyote vya udanganyifu ambao katika njia moja au nyingine tunafahamu baraza la mitihani liko very strict, halitovumilia matendo yoyote yasiendana na swala zima la mitihani. Mimi huku kama TAMISEMI ambao ninasimamia swala zima la elimu hii ya sekondari kwa upande wangu, ndio maana niwatake tusije tukalilaumu baraza la mitihani pale ambapo litapoonyesha makucha yake. Wanafunzi wajiepushe na vitendo vya udanganyifu wa aina yoyote.